Uko fresh?
Niko sawa.
Bado mpole mpole tu mwanangu.
Sana. Sasa hivi anachangamka huyu.
Yeah bro.
Eh?
Sasa hivi huyu.
Kwa hiyo kwa kusema kwamba
Diamond pembeni, Rayvanny pembeni, Mavoko, Harmonize, Tale yule pale, Queen Darleen wanamchangamsha sasa hivi huyu.
bana bana.
Vipi, uko poa?
Niko poa, niko poa kabisa.
Happy to see you, happy kwa hii hatua kubwa ambayo umefikia.
Show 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 show.
Asante sana, asante sana.
How do you feel? Nimeona ume release pale ngoma kwenye Leo Tena.
Yeah.
Najisikia vizuri leo, ni kama sikukuu yangu hivi.
Kwa kweli.
Najisikia vizuri. Yaani furaha ambayo niko nayo hapa siwezi hata kuielezea.
Umezaliwa fulani.
Before ulishawahi kutoa ngoma kabisa na ikawa pale au
Hapana, sikuwahi kutoa nyimbo.
sasa kina Diamond wamekuonaje yani?
Jamaa anaandika huyu wewe. Ehe, hilo ni swali.
WCB wamekuonaje?
Kuna rafiki yangu anaitwa Ichiba Junior ambaye yeye ni dancer wa Diamond. Kwa hiyo kipindi nafasi imetokea Diamond ametaka wasanii, alinipigia simu akaniambia, "Da, ndugu yangu mimi nakukubali sana. Lakini vipi kuhusiana na muziki wako?" Akaniambia unaweza ukaja Wasafi hapa kwa sababu kuna nafasi zimetolewa, kwa nini usije? Nikamwambia hai bwana, hapo kuna kina Harmonize nini washakuja hapo, alafu mimi mkamafu hao washikaji nimeaswa nao mtaani sasa, nikija tena hapo itakuwa ananiambia namna, njoo kwenye riziki hakuna hayo mambo, njoo unaweza ukawa nafasi yako ipo.
Ah, ukaingiza upepo.
Kwa hiyo alinisisitizia sana sana sana, kila nikaa napiga simu kwa utakuja ama uje, utakuja ama uje.
Maskini, yeah.
Basi mpaka asubuhi yake akanipigia simu, nikamwambia bwana, mimi sina nauli ya kuja huko, natafuta visingizio. Akaniambia nitakupa, njoo.
Oh.
Bwana bwana. Jamaa kakufaitia huyo.
Basi nikaona baba ana nia sana, nikaja mpaka ofisini nikakutanishwa na watu wengine. Yeah.
Nice, nice. Anyway, mimi nataka kujua maisha yako ya darasani kule THT, ulichojifunza na ambacho umekuja kukutana nacho kwenye maisha ya halisi sasa unajua.
Naam. Mimi kabla sijaenda THT, kuna vitu nilikuwa sivijui kwenye muziki.
Eh.
Ndio vimenisababisha niende THT ili kuongeza ujuzi wa kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hiyo nilienda kwa sababu ya kuongeza talent yangu, kujua hiki na hiki na hiki na kile. Kwa hiyo THT imenipa experience ya kujua hiki na hiki na hiki na muziki unafanya vipi, unafanya hiki na hiki, unafikia hapa mpaka kuwa na taaluma nzuri ya kuimba na nini.
Okay, kitu gani ambacho sasa unakitarajia WCB? Huenda una mawazo yako makubwa sana ambayo uko nayo, na je, unayaona yatakuwa, yatafanikiwa, unajiona wapi?
Ah,
Yeah, mimi najiona mbali kutokana na management ambayo niko nayo, iko serious zaidi. WCB tukiacha nje watu wanavyozungumzia, ndani kuna serious ambao hata tukiuonyesha hapo unaweza ukafumba macho.
asante.
Ukweli wapo serious sana. Kwa hiyo niko sehemu salama ambayo itanifikisha mbali na imani kabisa, kwa sababu uongozi wangu ni uongozi makini na kila kitu kinaenda kama kinavyotakikana.
THT ulitoka kipindi gani?
Mwaka 2000 na kama 2014, sababu 2015 nimeenda Wasafi.
2014. Kwa huko unafanya kazi gani sasa kwa sasa?
Wasafi.
Eh.
So nimeenda kujiunga kwenye hiyo na kutafuta nafasi ya muziki.
Okay, kwa hiyo uko huko tu nini, unakuwa kama chawa au unakuwaje?
Hapana.
Unajua si lazima bana, mimi nilikuwa nakaa pale.
Udananda kwanza, udananda fulani.
Eh.
Hapana, sikuwa kama cha. Baada ya kuangaliwa miezi kadhaa, Diamond akafungua bendi. Kwa mimi nikakaa back vocal singer kwa Diamond, nikawa nasafiri naye. Hapo ndio ikawa afadhali yangu kwamba sasa hivi nasafiri hata kidogo. Mambo yangu naona kabisa nuru inaweza kuonekana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya back vocal kwa Diamond, nakanyaga na nchi na
Ah.
Sauti.
nchi. Yeah.
Hebu tupe tusikie sauti in case kuna mtu ana join right now anasema huyu kwa nini yani?
Huyo Lava Lava ndio yupi?
Ipi? Hebu tupe vocally.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usifosi moyo kupenda usipostahili, yani ni kung'ang'ania nishachoka kwa sababu siwezi oh, na mapenzi ni shaghairi, tena niko tayari vipigwe vinubi kengere kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane,
Asante.
Tumeisha, tumeisha.
na kama utojali tuite waumini mapadri na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane, kweli wewe ndo nikupendae, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo. Yeah.
Oh,
Asante. Si hapa ndo mau.
anaitwa Lava Lava, ni msanii mpya wa WCB by the way, ameanza nyimbo yake imetambulisha leo kwenye Leo Tena hapa Clouds FM, radio ya watu. Da.
Mi swali langu hapo kwa Diamond chap chap ni kitu gani special ambacho umekiona kwa Lava Lava ambacho unajua kabisa Harmonize ana, Rayvanny ana, Queen Darleen ana, yani wale artist ambao uko nao kwenye label ya WCB?
Oh, okay.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema muziki wa WCB kama unafanana, lakini kila mtu ana vitu vyake tofauti.
Ehe.
Ukiangalia Lava Lava ana bongo flava yake fulani ilivyo kama Arabic. Na bongo flava ambayo inakuwa inapendwa sana kama na madada madada. Unajua huyu show zangu za Muscat ni dakika 2 tu yani.
Bwana bwana.
Dubai yule. Na vitu kama hivyo, na Uwepesi wake, ana uwepesi fulani kwenye stage, ana package yake kama yeye pia, afu anaweza kuimba muziki design tofauti tofauti.
Okay.
So nafikiri kadri atakavyozidi kutoa nyimbo ndo watu watazidi kuelewa kama huyu dogo ndo huyu kweli, ndo huyu katoa nyimbo hii, kwa ana package fulani tofauti.
Nice.
Mkataba mzuri katika maisha kama ya mwanamuziki ni kuhakikisha management inajitahidi kwa ukaribu mzuri na urafiki mzuri kwa watu tofauti tofauti kufikisha nyimbo ya msanii sehemu husika. Alafu kutoka hapo watu wenyewe waende kama watalizika nayo, wataipenda la, kumpangia strategy nzuri za kazi yake kufika na kuziuza mbali zaidi ili aweze kumsaidia kupata riziki, kusaidia familia yake, kwa sababu hapo wote tumekaa hapa lakini tunatetea ugali wetu.
Yeah, sure, sure.
Yeah, sure.
Sherekea mtu anaona bana, hatuwezi kwenda kukaba, hatuwezi kwenda kuiba, basi bora tutumie uongo na kweli wa maneno yetu tupate riziki.
Yeah, sure. Eh, bana.
Kwa hiyo mkataba mnono ndo huo. Kama hapo naona bado tumekuja hapa sisi tunasema bana, tukienda tukawaambia upate interview, utambulishe nyimbo yako Tanzania kusikie. Tumebahatika tumepata kama zile kaja na mbele kweli rafiki yangu, tumepata tena na hapa si mchezo. Kutoka unapiga nao.
No.
Tunashukuru sana Clouds FM, tunashukuru team Clouds Media nzima, tunashukuru watu wote na watu mtaani waendelee kumsupport kwa sababu ndio kwanza anaanza safari yake na bila support hawezi kufika na huwezi kujua leo yeye, lakini kesho inawezekana ikawa wewe. Mtu support.
Yeah.
Okay, na milango inaendelea kwa wasanii wengine, tutarajia wasanii wengine wapya katika lebo ama ndo usajili umeishia hapo kwa Lava Lava?
Mimi nafikiri milango inaweza kuendelea kutokana na support inayotoa. Unajua sisi tuna kaida moja, mimi nikwambie ukweli kabisa. Hata mimi kabla sijatoka nilikuwa hater kwa wasanii fulani.
Bwana bwana.
Kwa sababu unakaa na mwanamke, mwanamke kaza anamzungumzia msanii fulani. Yaani mwanamke anamsalandia lakini hakika mimi fulani, ushaelewa hivyo.
Noma.
Beki hazikabi.
Yaani jamani basi unanuna unaona sipendi huyo msanii.
No.
Kwa kuna watu wengine kwenye mitandao mimi naelewa, ndio maana siwezi kuwachukia. Mtu ana hate anaona fulani tu. Yaani anakupa neno fulani hana lolote. Tusiweke hiyo, tubadilike, ni support, tuwa support sisi, mkitusupport tunapata nguvu ya kukuchukua wewe nayo na kipaji chako. Usikute unaimba lakini unadhalilika mtaani unaonekana kwenda bwana kuimba utaimba wewe, ukiimba na Rayvanny atafanyaje?
Yeah, sure.
Usikute hapo na kipaji kikubwa tu. Lakini sasa nao ukihate unamuhate Rayvanny hafanikiwi, na utashindwa kwenda. Kutusapotiani, tuache zile zama za kuchukiana bila sababu.
Safi kabisa. Big up sana kwa Diamond, big up sana kwa yeyote ambaye anatoa support kwa namna yoyote ile. Unajua you never know.
For real, for real.
Hujui unakutana na nani ambaye anakusaidia kesho. Kwa hiyo Lava Lava inajua, yani ni umeokota dodo kwenye mstimu wenyewe unasema.
Kwa kweli, kwa kweli.
Unaona niambiaje? Kuna watu wengi ambao wanaimba mtaani lakini kwa nini uonekana wewe? Unajua hicho ni kitu kingine cha kujifunza. Lakini mimi najua umetoka darasani, darasa la muziki na vitu kama hivyo. Sasa hivi kwenye biashara ya muziki unaizungumziaje? Wewe unaonaje? Ndio kile ambacho ulikuwa unajifunza huku au huku kuna utofauti sana?
Yes, yes. Good question.
Tofauti iko, lakini biashara ya muziki inakuwa kwa sababu siku hizi umeona hata wazazi wetu wanaturuhusu kufanya muziki. Zamani ilikuwa sio, wazazi wanaona kama vile uhuni na nani na nini. Kwa hiyo biashara inakuwa na tofauti pia zinakuwepo, kwa sababu kwenye biashara yoyote lazima kuna vitu vingine vinaenda sawa, vingine haviendi sawa. Kwa hiyo nafikiri management yangu ipo kwa sababu ya kuifanya hilo liwe sawa zaidi. Yeah.
Safi sana. Bana, huyu anaitwa Lava Lava, ni msanii mpya kutokea WCB na leo nyimbo yake imetambulishwa kwenye Leo Tena, lakini nitakupa nafasi ya kusikiza tena kwenye XXL. Na ikiwa leo ni Jumatatu, big up yourself Monday, na pia shukrani sana kwa kuweza kutukubali, maana haikuwa interview unajua yetu. Tumewang'ang'ania tu mje bana tupige story mbili tatu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ila hii ni kutokana na nini? Huyu jamaa nilimuona miaka kadhaa nyuma, unaona eh? Nilimuona THT. Afu jamaa anaandika kinoma noma, unawaandikiaga wenzio WCB?
Yeah.
Au msaada ule nini? Bana hapa unaweza kuongezea hivi kwa hiyo.
Na ni ngoma gani?
WCB kawaida tunasaidiana vitu vingi. Unaweza ukaja umekuja na idea yako, lakini kwa sababu wasanii tuko wengi na kila mtu ana kitu chake, anaweza kwambia ile neno geuza eka hivi, ile eka hivi, ile eka hivi, itakuwa inaleta maana hivi.
Wanagusa gusa.
Tunasaidiana kwa hiyo.
Yeah, nice one. Na kwa kuongezea hapo, juzi, I mean jana kwenye top 20 nilikuja na research ambayo imefanywa na BBC.
Yeah.
Asilimia ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri, One Dance ile ya Drake, unaambiwa nyuma kuna watu ma songwriters kama 13 ambao wamekaa. So ukichunguza hit song zote ambazo zinafanya vizuri zina watu kibao nyuma ambao wameshiriki katika kuandika.
Team.
So ndio maana WCB mara nyingi wanatoa mziki ambao kwa sababu kuna mikono ambayo mingi mingi inapita, kwa hiyo it's a good thing.
Sure. Yeah, sure.
Unajua sheria ya kwanza ya WCB, hausainiwi kama hujui kuandika nyimbo.
Wow.
Okay. Kwa hiyo kigezo kiko wazi.
Wasanii wa WCB kwanza yeye mwenyewe ana lazima awe na uwezo wa kuandika nyimbo haswa, kwa sababu ukiandika nyimbo mpaka tuloka hapa Rich Mavoko aipitishe, maana Rich Mavoko ndio jeuri wa kwanza, hauwezi kumpa nyimbo kama ngoma kaipitisha.
We Messi.
Fisi.
Fisi.
Iende kwa Ray aipitishe.
Ah!
Dalini aipitishe, Harmonize aipitishe.
Amo, amo.
Hujatoka hapo niipitishe, iende kwa Bostara aipitishe, Mkubwa Fella aipitishe, Salama aipitishe, ni mwanaume
Daktari.
Jopo,
haswa.
Umeisha.
jopo, jopo.
Kwa hiyo wengi wanakuwa na uwezo mkubwa.
Umeisha.
XXL. Yeah. Yourself Monday. Extra, extra large.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Ya nini kung'ang'ania, choka kwa sababu siwezi na mapenzi ni shakhairi, tena niko tayari vipigwe filimbi kengele kwa sherehe, kinaga ubaga mbele umati tuachane, na kama hautojali tuite waumini mapadri na mashehe, yaishe labda sawa nini tutesane, wewe ndo nikupendaye, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo, na kama umenichoka niache kistaarabu jina, usinipe chongo. Yeah. Nimebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona domoro kabisa, siwezi furukuta penzi kiboro, nimeshachina ninanuka, kuishi kokoro, purukushani kutwa kucha, yeah. Bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, bora tuachane, tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi. Ni dhahiri kisima kimekauka maji, ndo maana naona hata sina maana tena. Nilifikiri ni gonjwa langu limepata mponyaji, umeniongezea homa, mwili wote watetema, ninaona basi labda siridhiki yangu kama unitaki, acha tu niende zangu, ya nini mishikaki, natafuta boda yangu niji nafasi nipande pepe yangu, nimebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona domo kabisa, siwezi furukuta penzi kiboro, nimeshachina ninanuka, kuishi kokoro, purukushani kutwa kucha, yeah. Bora tuachane, bora tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi, naona bora tuachane, tuachane, siwezi, bora tuachane, yamenishinda mapenzi.
Extra, extra large.
Oh, liwalo na liwe, na zako tafuta ama unasemaje? Liwalo na liwe, nguo zako mashuka, wacha kazi mwaje. Liwalo na liwe, sio kama misusi ila ntafanyaje? Liwalo na liwe, weka mimi najali, acha tu niache.
Kijana wetu Lava Lava, bora tuachane.
Extra, extra large.